Hello my people, karibuni tena kwenye channel hii ya Steven K Tanzania. Leo nimekuja na mada muhimu sana ambayo isipokuhusu wewe basi inamuhusu ndugu yako kwenye familia. Leo nimekuja na mada inayosema mambo ya kuzingatia kama unatumia dawa za ukimwi, ARVs. Mambo ya kuzingatia. Haya mambo yako 9 tu. Kama una ndugu yako unafikiri anatumia hizi dawa, basi sikiliza kwa umakini ujue ni namna gani unaweza kumsaidia. Au la, ni wewe mwenyewe pia, kwa sababu hata hujui kesho yako itakavyokuwa. Kwa sababu anasema usimnyoshee mwenzako kidole wakati wewe mwenyewe pia hujui iko kidole kesho atakunyoshea nani. Sasa tega sikio lako unisikilize kwa umakini ili tuweze kujifunza na kukumbushana baadhi ya vitu. Kama bado hujasubscribe, basi subscribe kwenye hiyo kengele hapo chekundu, then bonyeza kwa kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na afya zetu pamoja na elimu kwa wale wanafunzi. Jambo la kwanza ambalo nahitaji tushare na nyie ili kuzingatia kama unatumia dawa za ukimwi au ARVs, jambo la kwanza nasema hivi: zingatia muda wa kumeza dawa ndani ya masaa 24 kama ilivyopangwa. Tunafahamu kile kidonge kimoja au vidonge viwili vinavyotumika nguvu yake huwa inakufa ndani ya masaa 24. Na ndio maana huwa tunashauri basi dawa hizo ziweze kutumika kwa muda ule unaofuatana ili iweze kukukumbusha wewe. Kwa mfano unameza saa 2 asubuhi, saa 3, basi tunategemea kila siku saa 3 asubuhi ikifika ule muda exactly, chukua kidonge chako umeze. Kwa hiyo hapa jambo la muhimu zaidi ambalo unapaswa kulizingatia, muda wa umezaji wa dawa. Dawa hizi ni tofauti na dawa nyingine, sio kusema leo unameza saa 2, kesho saa 3, kesho saa 4, hapana, zitakuletea shida. Jambo la pili la kuzingatia, kuijua dawa vizuri kabla kuitumia. Wataalamu wanatoa elimu, wanafundisha namna kuitumia ile dawa, lakini unatakiwa uitambue ile dawa ina muunganiko wa dawa zipi. Usipotumia nini kitatokea? Dawa hizo ukitumia na kitu gani itapoteza ubora wake. Ni vitu ambavyo unatakiwa uulize au uzingatie kabla kuanza kuzitumia hizi dawa, kwa sababu usikute unatumia hizi dawa, unameza dawa saa 2 usiku, saa 2 usiku huo huo ni muda wa kwenda kupiga kinywaji, mapombe. Sidhani kama ile dawa itaweza kufanya kazi ipasavyo. Kwa ni lazima ukae chini na mtaalamu akushauri ni muda gani sahihi au ni dawa gani, amini ni dawa ipi ambayo wewe, amini dawa unatakiwa uijue wewe vizuri zaidi ili iweze kukusaidia na kujua kwa nini unatumia hiyo dawa. Jambo la tatu, ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji wa Steven K Tanzania, ni kujua madhara ya kuchelewa kuanza dawa na kuacha kabisa kutumia. Sasa lazima ujue kuna madhara gani ya wewe kuchelewa kuanza kutumia dawa na kuna madhara gani ya wewe kuto kutumia dawa kabisa. Nafikiri hili ni somo, nitakuja huko mbele zaidi. Lakini kwenye hiyo wakati wa kuzingatia unatumia dawa, lazima ujue kuna madhara yapi ya kuchelewa kutumia dawa. Dawa atakuwa umeze saa 2, unameza saa 6. Dawa atakuwa umeze saa 10, unameza saa 1. Kuna madhara yapi utayapata? Kwa ni lazima unapoenda kwenye kituo cha kutolea huduma uliza mengi zaidi kuhusiana na hii dawa, kwa sababu huo ni mwili wako. Usipojua vizuri, ni nani atakaye kusaidia wewe kujua? Una haja ya kuuliza, una haja ya kuchimbua ili ujue dhumuni sahihi la wewe kutumia dawa na kuna madhara gani zaidi ya wewe kuweza kuacha dawa au kuchelewa kabisa kutumia dawa. Jambo la nne, zingatia kipimo cha CD4. CD4 ni kipimo ambacho huwa tunaangalia kinga ya mwili yako imekaaje, na lazima ujue ni wakati gani tunapima kinga ya mwili. Kwa hiyo wewe ni jukumu lako kuwauliza watoa huduma kwamba nacho kile kipimo cha kujua kinga yangu ya mwili napimwa lini, na majibu yako upewe, kwa sababu CD4 zikiwa chini ya 350 Hizo ni tatizo lingine. Sasa hapa ndo nasikia mtu anaanza kupata magonjwa nyemelezi, ikiwemo kifua kikuu, ikiwemo mkanda wa jeshi, kwa sababu huwa tunaamini zile kinga zimeshuka chini. Kwa hiyo ni lazima wewe unayetumia dawa, kitu cha kuzingatia ni kile kipimo, na ujue ni wakati gani unatakiwa upimwe iko kipimo. Kwa hiyo kina umuhimu sana kwako iko kipimo, kinaitwa CD4 count. Kama bado hujasubscribe mpendwa mtazamaji, basi nikualike tena uweze kusubscribe, bonyeza kwa kialama chekundu hapo chini, bonyeza na iko kikengele ili uweze kujifunza mengi zaidi. Hapa elimu ni kuhusu mambo ya afya pamoja na elimu hususani kwa wanafunzi. Hapa watapata mambo mengi sana ili waweze pia kufaulu mitihani yao. Lakini kwa leo tuangalie zaidi mambo ya afya. Jambo la tano unalopaswa kuzingatia wakati unatumia dawa za ukimwi au ARV, kipimo cha kutambua wingi wa virusi. Kuna kipimo kinatambulika kama HVL. Lengo lake kipimo ni kuangalia ukuaji wa wadudu, wamezaliana kiasi gani, wako na ukubwa kiasi gani, wako wangapi. Lengo ndio iko kipimo. Na kipimo hiki huwa tunatoa baada ya miezi 6 tangia ulipoanza kutumia dawa, na kipimo kitarudiwa tena baada ya miezi 6, then tutakuwa tunatoa kila mwaka. Lakini ni jukumu lako wewe kuzingatia hiki kipimo. Wakati mwingine unafikiri unahitaji kupima, una haki wa kuuliza ili kujua maendeleo yako kwa sasa yakoje tangia ulipoanza dawa na hapo ulipo. Je, wadudu wako wangapi? Ili kujihakikishia kwamba usalama huko vizuri na uwezi kupata magonjwa mengine nyemelezi. Jambo la sita, kuwa na ufuasi mzuri wa dawa na mahudhurio kliniki. Tunajua watu wengi wanaenda kliniki kila mwezi, wengine miezi 6, wengine mwaka mara moja, inategemea na aina ya system ambayo ipo. Lakini inatakiwa uwe mfuasi mzuri, kwa sababu unapofika kliniki kuna vitu huwa mnafundishwa. Mnafundishwa masomo mbalimbali kuhusu madawa, kuhusu magonjwa nyemelezi, kuhusu umuhimu wa kliniki. Kwa hiyo unapofika ni sehemu sahihi na wewe pa kusemea kuliko sehemu nyingine yoyote, kwa sababu haya malazi sio kila mtu ni daktari. Haya malazi sio kila mtu ni mshauri. Mshauri ni yule aliyekupokea na kwenye kile kituo chako ndiye anaweza akakupa jibu lililokuwa sahihi. Kwa hiyo ukiuliza sijui huko mtaani utapata majibu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo jambo la kuzingatia hapa zaidi ni kuhudhuria kliniki kila wakati. Uliza kile ambacho unatakiwa wewe kujua. Huo ni mwili wako, usimwogope mtoa huduma. Mtoa huduma anatakiwa kuwa kama ni baba yako, kama ni mama yako, mtu wako wa karibu au mtoto wako. Mshirikishe kila jambo ili aweze kukusaidia au kukupa ushauri. Jambo la saba, zingatia kupima uzito kila mwezi ili kutambua kama una dalili ya kifua kikuu au kupungua uzito. Kwa maana tunatambua kuna dalili mojawapo ya kifua kikuu ni kupungua uzito angalau kilo 3 kwa mwezi. Tunaweza kusema huyu tunamsuspect kuwa na kifua kikuu. Lakini unapokuwa na tendency ya kwenda kliniki unakupima uzito mara kwa mara, maana yake unajua maendeleo yako kwenye mwili wako ukoje, na hivyo itakurahisishia wewe kujua vitu vingi kwenye mwili wako kwamba mwezi uliopita nilikuwa najiona niko dhaifu, lakini mwezi huu angalau najiona niko na amani. Kwa hiyo itakusaidia hata wewe uweze kujua kwamba kumbe kuna umuhimu wa mimi kupima uzito, kumbe kuna umuhimu wa mimi kujua urefu wangu, urefu wangu unahusiana vipi na uzito wangu, uzito wangu unaathiri vipi urefu wangu. Kwa ni vitu kama hivyo unatakiwa uvijue kwa wewe unayetumia hizi dawa za ARV. Jambo la nane, ndugu msikilizaji pamoja mtazamaji wa Steven K Tanzania, chakula, lishe kamili. Hapa kwenye chakula hizi dawa zina nguvu sana. Hizi dawa zinahitaji mtu awe anatumia, anakula chakula ipasavyo. Kwa mfano tukisema lishe kamili tunamaanisha utakuwa unakula vyakula vyenye wanga, kwa mfano carbohydrates, hapa mikate, miogo, ugali, rice kwa maana ya wali, mpunga. Sasa vyakula kama vile vinakupa energy, vinakupa nguvu zaidi. Lakini kuna vyakula vingine aina ya protein unatakiwa uvitumie pia, ikiwemo samaki, ikiwemo maziwa, yakiwemo kunde kunde. Kwa nini? Lengo hivi vyakula vyenye protein vitaenda kuboresha ngozi zako, itaenda kuboresha nywele, kucha zako zitakuwa ziko vizuri. Lakini usipoweza kuzingatia hivi vyakula kidogo inakuwa ni shida. Kwa hiyo lazima kwenye upande wa chakula pia tunasema kama msosi, basi msosi ule utumie kweli, usivunge kwenye kula.
Kunywa maji ya kutosha, kunywa juisi za kutosha, cabbage, lavages. Zile cabbage zinakusaidia kupata choo kilichokuwa laini. Kuna mwingine wanapata constipation, wanaita bawasiri, ni kwa sababu ya mmeng'enyo wa chakula hauko vizuri. Hivyo huwa tunashauri ikiwezekana mlo chakula, hakikisha asubuhi basi umepata labda kamkate kidogo na kijuisi supu supu pale ka protini, ikifika mchana safi tena, ikifika usiku majuisi juisi, matunda matunda. Yani hivyo vitu jijengee ratiba kwenye maisha yako kila siku. Usikose basi kutafuna tunda, usikose basi kutafuna hata dagaa tu, ili mifupa nayo iweze kukaa vizuri. Hilo ni jambo la muhimu la kuzingatia zaidi. Jambo la tisa na la mwisho la kuzingatia, kama tu unatumia dawa za ARV au dawa za makali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, basi shirikisha hali yako kwa ndugu au rafiki unayefikiri ana msaada kwako. Tunasema treatment supporter. Hapa ni lazima ushirikishe ndugu mmoja, wawili, watatu unaowaamini, kwa sababu miili ni box. Kesho na kesho kutwa umeanguka, unapelekwa kwenye kituo cha huduma, mwenye kukutolea maelezo ni ndugu yako wa karibu. Sasa ikiwa hata rafiki yako wa karibu au ndugu yako wa karibu unamficha, inakuwa ni mtihani. Ingawa tunasema ugonjwa wa mtu au hali ya mtu ni siri ya mtu na ni maamuzi ya wewe kutafuta yule ambaye unafikiri ana msaada kwako. Kwa hiyo ni wakati sahihi wa wewe kutafuta au kumshirikisha mmoja wa wanafamilia wako ambayo na yeye hawe ni mwelewa, kwa sababu kwenye familia sio kila ndugu naye ana kifua, sio kila rafiki ana kifua. Yule ambaye unafikiri, yule tu ambaye unafikiri hana msaada na wewe, ambaye unafikiri anahitaji kujua hali yako, in case of anything, yeye atakuwa ni very aware kuwa kukusaidia wewe katika hatua moja au nyingine, katika hali moja au nyingine. Hayo ni baadhi ya mambo machache tu tisa. Niyarudie tu kwa kusummarize kwa kusema hivi. Mambo ya kuzingatia kama unatumia dawa za ukimwi ARV. Kwanza, muda wa kumeza dawa ndani ya masaa 24, zingatia hilo. Zingatia kuijua dawa vizuri kabla kutumia. Zingatia kujua madhara ya kuchelewa kuanza dawa au kuacha dawa kabisa. Hapa jua madhara hiyo dawa. Nne, zingatia kipimo cha CD4 kwa maana kujua kinga yako ya mwili. Zingatia kipimo cha wingi wa wadudu HVL na muda wake wa kutolewa kwa kipimo. Sita, kuwa na ufuasi mzuri wa dawa. Kliniki mahudhurio. Saba, zingatia kupima uzito kila mwezi, kujua hali yako au kama hauna dalili nyingine za kifua kikuu. Nane, chakula kwa maana ya lishe kamili. Na tisa na mwisho, shirikisha hali yako kwa ndugu yako au rafiki yako unayemwamini. Nitoe wito, yeyote ambayo unafikiri haujawahi kupima afya yako, basi ni wakati sahihi wa wewe kupima afya yako. Inawezekana ukaishi ukajijua uko salama, lakini kumbe ukawa na maambukizi. Ni vizuri mkaenda kupima, kwa sababu sasa hivi janga hili la corona limeficha tu hii hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini virusi vya ukimwi bado vinaendelea na vinaendelea kuwa tishio sana. Nitoe wito ndugu yangu, kama bado hujasubscribe, subscribe hapo ili tuendelee kujifunza. Chao.